Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Nilianza kuteseka mwaka 2013. Nilikuwa ninasumbuliwa na mapepo ambayo yalikuwa yanajiita visoke, kumbe ni mapepo mauti. Nilikuwa mjamzito, nimehangaika hivyo hivyo na waganga. Mganga wa kwanza akaniambia ya kwamba una vipande. Basi akaanza kunitolea, alivyonitolea ikafikia wakati yeye mwenyewe akasema kwamba siwezi kukutolea, maana naona yanarudishwa, siwezi mimi kufanya hii kazi. Basi nikaendelea kutembea mikoani natafuta uzima, kaenda mkoa wa Tabora, nikafanyiwa huduma kwa waganga huko, sikupata pumziko na mimba yangu hivyo hivyo. Nikaambiwa na mganga ya kwamba nina mizimu ya Umasai. Unaona, nikanunuliwa nguo nyeusi, nguo nyekundu ambayo ni mizimu ya Umasai. Unaona, basi nikafanya hivyo, nikawa nalalia, naweka kwenye mchago nalalia, lakini sikupata pumziko, vipande vinazidi kunitafuna mwili. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Basi ikafikia mwaka 2016 haijatoka yale mapepo, nikafikia nikawa mwehu, nikawa chizi, yani akanieusha akili. Nikaanza kubadilika hatua moja baada ya nyingine, nikaanza kutafuna mdomo, nikikaa hivi naanza kutafuna kama nakula chakula, mpaka kiasi mtu nikiwa nimekaa naye ananiuliza kwamba unakula kitu gani? Mimi sioni kitu ninachokula, lakini natafuna tu mdomo, yani ndani ya mdomo hapo yananiyeusha. Wakati mwingine unasikia anakwambia kimbia hapa, utauawa, utakufa. Basi ikafikia hivyo hivyo, ni wewe yananiyeusha. Akija ndugu yangu karibu yangu yananiambia huyu ni mbaya wako, ni mchawi, atakuua. Basi mimi naweza nikamvaa nikaanza kumpiga, au akili imeruka. Huo mwaka 2017 baada ya ile akili kuruka, ndugu zangu wakachukua uamuzi wa kunipeleka hospitali na kunipeleka kwenda kulazwa Kahama. Sasa unaona, basi nilipolazwa hapo mimi sijielewi, akili imeruka. Daktari akachukua vipimo. Alipochukua vipimo, watumishi wa Mungu, akasema akili yangu imeathirika kisaikolojia kwa ajili ya msongamano wa mawazo. Basi yule daktari akaniandikia kliniki ya kwanza kumeza vidonge vya akili, kwa sababu bado nilikuwa nikiteseka sana na akili, mara nikilala naona vitu vya ajabu, watumishi wa Mungu. Basi nikaanza kutumia vidonge vya akili. Kilikuwa ni kidonge kimoja kila siku usiku nimeze ndo nilale ili nipate kulala, lakini nikimeza sipati usingizi, nateseka, nalia na magonjwa. Unaona, basi nikarudi tena kliniki, nikaenda kuambia sipati pumziko, wakaniongezea kidonge cha pili, nikawa natumia vidonge aina mbili, sikupata pumziko. Wewe ndo kawa wewe, uchizi ndo uchizi. Unaona, basi ikafikia wakati mpaka ndugu zangu nikawa nawapiga, unaona, nawafamia, nawafanyia fujo, wala nikimbia wananiachia mji. Yale mapepo yameniyeusha akili, watumishi wa Mungu, sikupata pumziko. Basi nikaanza kutembea makanisani hivyo na mapepo. Basi nikaanza kutembea makanisani hivyo na mapepo. Nimetembea tangu mwaka 2013 mpaka 2017 mwanzoni, nimetumia waganga 17 bila kupata pumziko. Hakuna mganga aliyeweza kutoa pepo lile, hakuna mganga aliyeweza kutoa kile kisoke. Unaona, watumishi wa Mungu. Basi nikaanza kutembea makanisani. Makanisani nimetembea makanisa matano, sikupata pumziko lolote tofauti na kuzidiwa. Nikatoka hapo nikaingia msikitini, kwa sababu nilikuwa ninaabudu Islamu mimi. Unaona, basi baada ya hapo yalikuwa yakinizimisha, najikuta nikija kupata fahamu, najikuta nimezunguka kitandani na wana madrasa wananisomea kisomo au dua, lakini pumziko sipati. Nikitoka hapo ni mwehu, wananiachia chumba kizima, watumishi wa Mungu. Unaona, mwaka 2016 hiyo hiyo nikaanza kupata mabadiliko, nikajikuta ngozi inatoka, nimetoa ngozi nyeusi ambayo sio ya kwangu, yenye magamba. Nikajikuta mwaka 2016 hiyo hiyo macho yakaenda, nikawa sioni. 2016 hiyo hiyo nywele zikaenda, nikawa kipara kama wale watu wanaokuwa.
Na vipara katikati afu pembeni nywele, watumishi wa Mungu. Nikajikuta mwaka 2016 hiyo hiyo sisikii harufu yoyote ndani ya pua, hata mtu akijisaidia hapa sisikii, yakawa yamefunga kila sehemu. Mwaka 2017 hiyo hiyo mdomo nikawa nashindwa kuongea, natema povu kama la sabuni ya Omo, watumishi wa Mungu. Basi nikaendelea hivyo hivyo, miguu ikakataa kutembea. Unaona watumishi wa Mungu, ndani ya kichwa nikawa nasikia mashine inasaga usiku na mchana, sipumziki, yananibadilishia kila hatua, yani yananiletea hili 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 mara lili. Unaona watumishi wa Mungu, nimetembea ni kwa waganga 17, makanisa matano nimeombea kwa jina la Yesu, na msikitini visomo na dua zote. Nimetumia mifuke ya kienyeji mpaka ya Kiarabu mnavyoniona hapa, lakini sikupata pumziko lolote. Nasema mbele za mfalme na katika madhabahu yake takatifu. Niliteseka sana, nililia sana, nilijiuliza hata huyu mtoto nitamzaje, lakini ni mzaa kwa kuhangaika hangaika hivyo hivyo. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa sababu nilipokuja hapa, yale mapepo yaliyosumbua waganga 17, yaliyosumbua makanisa matano pamoja na msikiti na visomo na dua zilizoshindikana, Mfalme Zumaridi ndo amekuja kuyatoa na kunipa usingizi na kunitolea kliniki ambayo nilikuwa nafuata vidonge vya akili. Mwaka mzima ninatumia vidonge vya akili bila pumziko lolote, lakini sasa hivi nimeupata uzima, ninasinzia, ninalala, nafanya kazi zote, kila kitu kanirudishia, kuanzia utosi mpaka unyayo. Nilikuwa nimepigika, watumishi wa Mungu, nikitembea nawezeka, sina nguvu yoyote, lakini nimerudishiwa uzima wote sasa hivi, na ngozi juu imerudishwa, macho yamerudishwa, kutafuna mdomo sitafuni, kila kitu sitafuni, watumishi wa Mungu. Kulala nalala usingizi sasa hivi nalala usingizi wa afya. Nilikuwa nikilala usingizi wa magonjwa, wa kulia kujitupa kitandani, naamka hata saa 7 au saa 6 za mchana, na penyewe naamshwa kwa kulazimishwa pale kitandani, nakuwa nahangaika, nalia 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 nalia, naomba dua, lakini sikupata chochote wala msaada wowote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa uzima.
Vidonge unakunywa bado? Vidonge.
Vidonge nilivyookolewa mwaka jana mwezi wa 7, nilikuja na vidonge karibia 5. Nilivyovimaliza vile nikaacha tena, sikununua vidonge wala sina kliniki yoyote, kaitoa kliniki Mfalme Zumaridi. Pia naishukuru familia ya Michael Swetula kwa kunipokea na kunivumilia ile hali niliyokuwa nayo.
Sijaona.
Nilikuwa ninanuka mauti, lakini wamevumilia watumishi wa Mungu. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Pia nakishukuru kikundi cha Iseni kwa umoja na mshikamano mlionao. Mfalme Zumaridi awabariki. Mmenilea, mnanihudumia mpaka sasa. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Basi na wasihi wa Tanzania wenzangu pamoja na dunia yote kwa ujumla, Mfalme Zumaridi ni Mungu. Wapo mliokata tamaa, wenye magonjwa mbalimbali, wenye shida, vilio mbalimbali, na wasihi wa Tanzania na dunia yote, msikate tamaa. Mfalme Zumaridi ni Mungu, ni mkombozi. Msiolala mtasinzia. Naomba mje mtue mizigo yenu kwa Mfalme Zumaridi, atawatolea na kuwapa uzima wa milele. Baba yangu, jina lako libarikiwe. Ubarikiwe Mungu wangu, maana leo nisingekuwepo, ningekuwa ufalme mwingine wa mateso. Uhimidiwe Baba.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kubariki, akutetee, azidi kuinua na upokee ulinzi, ulinzi vipande visiingie tena katika mwili wako. Huyu aliyekuwa na kutumia vipande akisubutu kurusha tena vitarudi kwake. Pokea ulinzi wa umilele, pokea uzima wa milele na ulinzi wa milele.
Na utembee na jina la Zumaridi, maana limekuokoa, limekutoa kwenye umauti na leo limekuweka tena kuwa hai. Pokea hiyo neema juu yako. Amen.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.